Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji, nichukue nafasi hii niweze kukualika tuweze kupitia habari kubwa za magazeti ya michezo na yale yasiyo michezo. Ikumbuke kuwa leo ni Juni ya tarehe 19, Jumatatu pendwa kabisa 2023. Karibu tutazame magazeti. Hapa nimekuandalia baadhi ya magazeti tofauti tofauti, na ningependa tuweze kuanza na gazeti la Mwanaspoti ambalo unasema live na Mwanaspoti hapa, Nabi afichua siri, amtaja Ibenge Yanga, aeleza alivyoibana Simba na Simba mwendo wa kimya kimya kushusha viungo, gofu nako kumekucha, Arsenal mpya moto na bla. Wana Stars bado kidogo AFCON tu ni baada ya kushinda goli 1 dhidi ya Nigeria waliopata 0 pale kwa Mkapa. Na zingine gazeti la Nipashe ambalo nasema upandikizaji ume 40,000 wasaka elimu hospitali ya Mkapa, na hoja 10 kutikisa mjadala bajeti ya serikali 2023/24. Mbowe aenda Uingereza na hoja nyeti za kidemokrasia. Hili gazeti linasema madaktari bingwa wafafanua ufanisi, wasema ni suluhisho lenye kwa wenye shida za nguvu za kiume. Hii ni swala zima la upandikizaji wa ume. Sasa yaliyomo pia wanasema Majaliwa asema serikali imesikia kilio kodi taulo za kike pia. Chongolo alia na mila kanda michezo kwa jamii. Gazeti ni gazeti la michezo Nipashe ambalo nasema Stars yafufua matumaini kufunga AFCON na Southgate ambadilisha Alexander Aznin na Mayele aomba kuondoka Yanga, viongozi wapambana kumbakisha. Kaizer Chiefs yatajwa. Habari Leo linasema Chongolo awajia juu wanaochelewesha miradi ya Samia. Msuya ataja mbinu mpya kupaisha uchumi. Bajeti kuu mikononi mwa wabunge na ndege ya mizigo kupenyeza bidhaa masoko makubwa. Gazeti jingine gazeti la Habari Leo michezo ambasema Taifa Stars ya nusa AFCON, Dr. Mwinyi atia moyo timu ya Olimpiki maalum na Abigail ahimiza vijana wajitume. Gazeti la Mwananchi nasema sakata la bandari kutinga kotini, matumaini mapya upandikizaji mimba na wananchi wawatwisha wabunge zigo la bajeti, mahindi yazuiwa kupelekwa nje ya nchi. Viongozi 7 wa Afrika watoa vigezo 10 suluhu Ukraine. Hili ni gazeti la Mwananchi pia linasema kuhusiana na sakata la bandari kutinga kotini, mwanasheria maarufu asema hakuna namna nyingine, Profesa Tibaijuka atia neno. Gazeti lingine gazeti la Uhuru ambalo nasema CCM yataka mbolea ya ruzuku iwafikie wakulima kabla ya Julai. Gazeti la Uhuru hili linasema Taifa Stars yanukia kufuzu AFCON, Uganda hoi kwa Algeria, migogoro ya ardhi kufyekwa na vikosi vya SMZ vyasisitizwa kuchangia damu. Gazeti lingine ni gazeti la Uhuru michezo ambasema Taifa Stars mguu sawa kufuzu AFCON, na gazeti hili la michezo nasema tano za mapema Big Six EPL usipime mwisho wa nyakati, Simba Yanga Sport namba zinaongea. Gazeti hili la Uhuru nasema bilioni 143 za mgoa Neves Wolves na nafasi inayoshika Tanzania katika kundi F kuwania kufuzu AFCON nafasi ya pili hadi hivi sasa. Julio asisitiza Simba Yanga zitisha Simba Yanga, Taifa Stars mguu sawa mguu AFCON. Rais Dr. Samia aipa mamilioni. Msuva aikalisha Niger Uganda huko. Gazeti la Majira nalo nasema Samia hakuna wengine bajeti 2023. Chongolo azidi kutema cheche. RC atoa siku 7 kampuni ya tumbaku kulipa wakulima bilioni 20. Gazeti hili linasema serikali yavuna bilioni 113 uwekezaji wa kimkakati NMB. Gazeti la Taifa la Tanzania linasema serikali yavuna bilioni 113 kutoka NMB kwa miaka 25. Gazeti hili pia ukisoma pale pembeni nasema mtaka aagiza viongozi mapato vyuo vya umma.
Taifa Michezo linasema Taifa Stars yafufua matumaini kufuzu AFCON, yaichapa Niger na Yanga yampa mkono wa kwaheri Tuisila Kisinda. AFCON 2024 kuivurugia Liverpool 2023-24. Huu ni ukurasa wa 14, taarifa hizi zimeelezwa. Na gazeti lingine ni gazeti la Jamvi la Habari ambayo nasema uhuni CWT, Rais wa chama cha walimu Lea Ulaya, katibu Maganga waita baraza feki la chama hicho, awasimamisha viongozi wenzake akiwemo naibu katibu mkuu wa chama. Walimu waiomba serikali kuingilia kati na kuwamulika viongozi hao kwa ufisadi. Kauli za kibaguzi zikemewe, uwekezaji bandari. Chongolo atoa maagizo mazito kwa Wizara ya Fedha. Gazeti hili linasema la Jamvi la Habari linasema Stars yaifufua matumaini ya AFCON na yaichapa Niger 1-0 kwa Mkapa. Sasa inahitaji alama moja tu kufuzu AFCON. Na hii alama moja ipoje? Hii alama moja yaani ya kutoka draw au kushinda huko kwao. Kwa hivyo wanakwenda kupambania draw au kushinda. Thank you ya Mkumba Tuisila Kisinda pia Yanga, ukurasa wa 21. Gazeti la Tanzania Leo linasema trilioni 3.7 kuipaisha Tanzania kimataifa. Wabunge Yala waonya kauli za wanasiasa ubaguzi. Gazeti hili ni gazeti la Sauti ya Mara ambalo linasema tembo wazidi kutesa vijiji vinavyopakana na wanyamapori. Nguvu ya CSR Barki katika shule ya sekondari Matongo. RC Mtanda alivyonasua malori 30 yenye mahindi yaliyoshikiliwa na TRA Kirumi. Gazeti hili linasema Samia ataka wakopaji NMB kuwa waaminifu na MNEC Joyce Mangoa na wenzake wahitimu mafunzo maalum China huko. Wanakigogo ADC amezea mate ubunge jimbo la Ilemela. Ukurasa wa 3 limeelezwa katika gazeti hili hili la Sauti ya Mara. Gazeti lingine, gazeti la Sauti ya Mara michezo, ambapo nasema Stars ya nusa AFCON 2024, Brazil yavalia jezi nyeusi yapinga ubaguzi wa rangi. Chelsea yapiga mnada wa tatu. Stars ya nusa AFCON 2024. Michezo na burudani. Gazeti lingine, gazeti la Machinga nasema Rais Samia apewa 5 mafuta ya mashirika mizigo. Samia atoa milioni 5 kumwenzi Chifu Mkwawa. Hili ni gazeti la Machinga. Gazeti la Machinga Sport nasema Taifa Stars yafufua matumaini ya kufuzu AFCON. Kamati ya utendaji Yanga Sport ya kutana tena. Tuisila Kisinda naye anaondoka Yanga. Mwanahabari nasema viongozi wa dini, wananchi wajitokeza kuunga mkono uwekezaji wa bandari na watakaotafuna fedha za miradi Tanga waonywa. Chongolo Upanuzi na uendeshaji wa bandari una manufaa maendeleo kwa taifa. Profesa Kumzola, kupaa kwa deni la taifa si jambo la kushangaza. Gazeti la Mwanahabari michezo ndio linasema Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi atakia heri timu ya Olimpiki maalum. Taifa Stars yafufua matumaini AFCON 2023, yaifumua Niger 1-0. Gazeti la Uelekeo linasema Chongolo awashukia wakeketaji wanafunzi. Viongozi waongoza utalii nchini kunolewa pia. Kamati ya taka mwendokasi katika majiji yote na watu watano wanusurika kifo ajali ya Prado. Gazeti la Uelekeo Sport nasema Stars kula chuma hicho. Mabosi wa Yanga wakutana, Tuisila Kisinda naye out. Al Hilal yamnunua Neves kwa pound milioni 47. Ligi ya kikapu yarejea tena. Bingwa wa tenisi Marekani ya juta. Hili ni gazeti la Mwanaspoti. Basi hili ni gazeti la leo ambalo linanipa nafasi mimi kuweza kumaliza zile kurasa za magazeti, na jina langu ni Jepson Paul. Nasema asante kuweza kuwa na mimi. Kama umefika na mimi hadi hapa, basi niseme sina la ziada, shukrani zangu za dhati kutoka kwako. Kama umesha subscribe Jepson Paul TV, basi nasema asante kwa kuweza kusubscribe. Kama bado, basi nichukue nafasi kuweza kukuomba, kukualika uweze kutoa support yetu kwa ajili yetu, kuweza kusubscribe hapa Jepson Paul TV, na Mungu atakuwa amekubariki, baraka zote zitakwenda na wewe kama umesha subscribe. Niseme asante kwa kuweza kuwa na mimi hadi hapa tulipofika. Naitwa Jepson Paul.